Ebana, M23 wameamua kurudi nyuma, wamesitisha mapigano yao. Ebana, karibu tena na hii hapa ni Harmonize News. Kama huja subscribe basi subscribe ili tuende sambamba. Basi siachi kitu hata kimoja, ninashusha yale yote kutoka katika vyanzo vyangu vikuu vya habari. Ebana, waasi wa M23 wanadaiwa kuungwa mkono na Rwanda wametangaza usitishaji wa mapigano kuanzia leo Jumanne huko mashariki mwa Kongo kwa sababu za kiutu. Haya yanafuatia miito ya njia salama ya misaada kutolewa kwa maelfu ya watu walioachwa bila makao. Tangazo hilo la waasi limekuja muda mfupi baada ya shirika la afya duniani WHO kusema kuwa angalau watu 900 wameuawa kutokana na mapigano hayo wiki iliyopita kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Shirika la uratibu na misaada ya kiutu la Umoja wa Mataifa OCHA linasema idadi hiyo ya watu 900 lililotangazwa na WHO katika ripoti yake haijumuishi miili ya watu waliouawa kutokana na vita hivyo iliyo katika nyumba ya kuhifadhi maiti. Kwa hiyo watu kwa namna moja au nyingine waliofariki ni zaidi ya hao 900. Inaripotiwa kwamba miili ya watu bado imetapakaa katika mitaa ya miji ya Goma. Ripoti ya WHO bado inasema kulingana na mamlaka ya mji huo, watu 2900 walijeruhiwa kutokana na mapigano hayo. Tangazo hilo la usitishaji wa mapigano linakuja kuelekea mkutano wa kilele wa pamoja wa Jumuiya wa Afrika Mashariki pamoja na Jumuiya ya SADC wiki hii, ambako Rais William Ruto wa Kenya amethibitisha kwamba Rais Paul Kagame wa Rwanda na mwenzake wa Kongo Felix Tshisekedi watahudhuria mkutano huo. Ebana, itambulike kwamba viongozi hawa wote wawili, yani rais wa Kongo pamoja na rais wa Rwanda, wamekuwa wakikwepa kuhudhuria mikutano ya awali ya kutafuta amani katika mzozo unaoenda nchini Kongo, unaendelea katika nchi hiyo ya Kongo. Ebana, mamlaka ya nchi ya Kongo zimesema ziko tayari kwa mazungumzo kuleta amani. Ili mazungumzo hayo ni sharti yafanyike kwa muktadha wa makubaliano yaliyopita. Ebana, mimi nitakusogezea yale yaliyojiri, na hii ni Harmonize News. Kama huja subscribe basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Na hii ni Harmonize News na mimi ni CUZO. Bye bye for now.